Rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Bado tunaendelea na darasa zetu zinazohusiana na mirathi na bado tuko kwenye utangulizi wa kuieleza mirathi, na tunaelezea baadhi ya mambo yanayopitia katika familia baada ya kufiwa na mpendwa wao akiwa ameacha mali. Wanafamilia wanakaa wanaamua kuamua baadhi ya mali kwamba hizi zibaki kwa ajili ziwe ni mali za familia. Tumeeleza tatizo lake kubwa ni lipi. Matatizo yake ni mengi sana na ni makosa makubwa tunayofanya kwa nia nzuri. Ndio saa zingine kwa kutokujua tunaweza tukafanya mambo kwa nia nzuri, kumbe tunakosea. Niwape tu riwaya kutoka kwa Imam Jafar Sadiq alayhi salam. Yeye anasema kwamba hizi hukumu zinavyohukumiwa vibaya, hukumu zinavyohukumiwa vibaya kuna matatizo makubwa sana. Riwaya hii inasema alqadha'u arba'a, kwamba hukumu ziko nne: thalathatun fi nnar wa wahidun fil janna. Hukumu tatu zitasababisha mtu kuingia motoni na hukumu moja itamuingiza mtu peponi. Ya kwanza inamuingiza mtu motoni ni rajulun qadha bijawrin wa huwa ya'lam, mtu akahukumu kimakosa kwa dhulma na hali ya kuwa kwamba anafanya dhulma, anajua kwamba ni makosa na hukumu hivi, hii haya ni mambo ya familia tuache, anajua kabisa ni kosa, huyo alitamsababisha hukumu hii muingize mtu motoni. Hukumu ya pili ni rajulun qadha bijawrin wa huwa ya'lam wa huwa la ya'lam, mtu akahukumu kidhulma, akahukumu kimakosa na hali ajua yeye hakosei. No, hii ndio sema kama nia nzuri, nia nzuri kabisa, wanasema hii nyumba ibaki ya familia, ni nia nzuri, hawajui kama wanakosea, lakini wanahukumu kimakosa. Tayari hii pia inasababisha mtu fahuwa finnar, anaingia mtu motoni kwa sababu amehukumu kwa makosa bila kujua kwamba anakosea, inamsababishia mtu kuingia motoni. Lakini la tatu pia ni baya, ni rajulun qadha bilhaqi wa huwa la ya'lam, mtu akahukumu kwa usawa na hali ya kuwa hajui kama anahukumu kwa usawa, labda nia yake ilikuwa ni mbaya, lakini bahati nzuri akahukumu kwa usawa. Lakini huyu pia Al-Imam Jafar Sadiq anamwambia wa huwa finnar, pia ataingia motoni kwa sababu amehukumu na hali ya kuwa hana ilmu ya hukumu zile. Lakini mtu wa nne ambaye kwamba huyu ndio pekee ambaye kwamba anakwenda peponi kwa hukumu yake hii ni rajulun qadha bilhaqi wa huwa ya'lam, ni yule mtu ambaye kwamba anayehukumu kwa haki na hali ya jua anajua anahukumu kwa haki na akahukumu kwa haki, huyu ataingia peponi kwa hukumu yake hii. Hiyo hadithi ya kwanza. Jambo la pili, Al-Imam Jafar Sadiq pia anatuambia al-hukmu hukman, hukumu ziko mbili, hukmullah wa hukmul jahiliya, hukumu ya Mwenyezi Mungu na hukumu ya jahilia. Na tutakuja kufafanua hukumu ya jahilia ni ipi. Faman akhtaa hukma Allah, yoyote atakayekosea kuhukumu kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu, hakama bi hukmi aljahiliya, amehukumu kwa hukumu ya jahilia. Sasa utaona hukumu ni mbili tu, ima utahukumu kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu au utahukumu kwa hukumu ya jahilia. Hukumu ya jahilia ni ipi? Itakuja katika darsa inayokuja. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.